Habari ya saizi, mbona kama mmepoa sana? Asante. Na mimi kwa majina naitwa Shadrack Zando Kyando, alimaarufu kwa jina la Super Kyando. Mimi ndiye mdhamini mkuu wa mashindano haya, ligi ya wilaya, ambapo nimeandaa zawadi mbalimbali. Zawadi ya awamu ya kwanza ishafika, nimeshaandaa jezi pamoja na mpira zitagawiwa leo hapa. Pia masuala ya fedha, hela zipo. Mshindi wa kwanza atapata milioni 2, mshindi wa pili milioni 1 na mshindi wa tatu atapata 500,000.
Kyando.
Nadhani Makete hii ni ya kujivunia.
Udhamini wako ni
Nadhani haya ndio mashindano yenye zawadi kubwa mkoa wa Njombe nadhani. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo mimi nafanya na hakuna kufeli. Na wakati wa kufunga mtachagua, je, mnataka msanii gani? Mtaniambia mimi. Kwangu hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana.
mkurugenzi wa halmashauri, lakini vile vile hata yale mashindano ambayo yanafanywa na wenzetu wa.
Malo yuko hapa ataperform, lakini wakati wa kufunga nadhani tutaandaa sherehe kubwa kidogo tofauti na hii hapa. Mpaka hapo sina la ziada, lakini wengi mnasemaga mnifahamu. Nadhani pigeni picha mnijue, siku nikirudi msiseme Super Kyando hatumjui, ndio mimi hapa. Asanteni sana.
Asante bwana Super, nafikiri sasa tumemfahamu. Ni kijana mdogo, kijana mwenzetu. Mimi bahati nzuri nimesoma naye mwaka uta. Alikuwa fullback, alikuwa anacheza sana. Ila naamini hivi umecheza timu ya shule? Alikuwa timu ya shule. Tunampongeza. Zile jezi za pundamilia mwaka uta ulivaa? Asante. Anyway, tuna mengi ya kuzungumza na bwana Super, lakini sipoteze muda. Naomba nimkaribishe mgeni rasmi au na la kuzungumza. Karibu.
Asante sana. Naomba niwasalimu kwa jina la Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Naomba niwasalimu kwa jina la Chama cha Soka Mkoa wa Njombe, na naomba niwasalimu kwa jina la Chama cha Mpira wa Miguu Wilaya ya Makete.
Kazi endelee.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Evans Mgeusa, ni mkazi wa Njombe, lakini vile vile niko ni mwakilishi wa mkutano mkuu kutoka chama cha mkoa wa Njombe kwenye mkutano mkuu wa TFF Taifa, lakini vile vile ni mjumbe wa kamati ya fedha na mipango ya TFF Taifa. Nashukuru sana kupata nafasi hii leo kuja Makete kwa maana ya kuona uzinduzi wa mashindano. Nikianza shukrani za dhati nimpelekee mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Makete ambaye ndio kaimu mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Njombe Bwana Emmanuel Bogela, vile vile akisaidiana na katibu Bwana Ndifwa, katibu wa Njoefa mkoa wa Njombe. Lakini shukrani za dhati kabisa nimpe Bwana Kyando aliyetoa udhamini wa hali ya juu kabisa katika eneo la wilaya, kwa maana vyama vya wilaya, ambayo kwa ukweli kabisa bila kusema uongo, hii ni mara ya kwanza inatokea katika mkoa wetu wa Njombe. Lakini nimshukuru vile vile katibu wa chama cha soka wa wilaya ya Makete Bwana Makoba, lakini vile vile niwashukuru wananchi wote, wanamichezo wote wa wilaya ya Makete, pamoja na timu yako uliotoka nayo Dodoma, pamoja na timu za wanawake nimeziona, bila kuwasahau waandishi wa habari. Niombe tu kusema mawili matatu kwa nafasi ya chama cha soka mkoa wa Njombe pamoja na taifa. Mashindano ya wilaya ni mashindano muhimu sana katika ngazi ya kukuza soka katika nchi yetu ya Tanzania. Kama unavyofahamu, mashindano yanaanza kwenye ngazi ya wilaya, yanakwenda ngazi ya mkoa, yanakwenda mpaka kwenye championship, ya mwisho yanaishia kwenye Premier League. Sasa tuna maelekezo ambayo tumepewa namna ya kuendesha haya mashindano. Cha kwanza kabisa lazima tuzingatie umri. Umri ni kitu muhimu sana. Na mashindano haya tunasema kwamba mashindano haya ya ngazi ya wilaya tunasema kwamba tunaomba sana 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 tuzingatie umri chini ya miaka 20, ambayo lengo kubwa hasa ni kupata taarifa rasmi za wachezaji wote wa wilaya, kwa maana tuwe na database wenyewe wanasema Yaani tuwe tuna na kumbukumbu sahihi za wachezaji wetu wote kwenye ngazi ya wilaya. Lakini vile vile hao hao wachezaji ndio tunaotegemea sasa watatupeleka kwenye ligi ngazi ya mkoa na kwenda mbele mpaka kwenye ligi kuu. Sasa cha kwanza kabisa tuzingatie umri, lakini cha pili nidhamu. Nidhamu ndio kitu kikubwa sana ambacho kinatakiwa. Sitegemei mchezaji achelewe kuingia kambini, sitegemei mchezaji avae nguo za ajabu ajabu, hajachomekea bukta, hajavaa soksi, anavaa soksi upande mmoja fupi, upande mmoja ndefu, hajachana nywele. Haya ni mambo ya zamani. Hata wakina Mbuna, ndugu yangu Fred Mbuna, hawakuwa wanacheza mipira namna hiyo. Hiyo mipira ya kizamani sana ambayo ilishapitwa na wakati. Lazima mchezaji uwe smart, lazima mchezaji uwe na nidhamu kwa wakubwa, kwa viongozi wako, kwa wachezaji wenzako ambao uko nao, lakini vile vile hata kwa wadogo zako nyumbani ambao ndio mwisho wa siku wewe utakuwa mfano wa kuigwa. Cha pili kingine cha kusisitiza zaidi ni masuala mazima ya tutatoa timu bora kabisa. Timu zitakuwa 8 zitaingia kama mlivyo alivyonieleza katibu hapa kwamba kambi itafanyika hapa, mtakuja kule mkoani kwenda kufanya ligi kuu. Udhamini wako basi usiishie tu hapa. Tukuombe sisi kwa maana ya chama cha soka mkoa wa Njombe utushike mkono hata kwenye mashindano, kwa sababu timu zako ndio zitakuwepo. Tupe hata mipira, hata jezi mbili tatu. Hatuzungumzii za fedha, hizo fedha tuache kwanza, lakini tuzungumzie tu zile vifaa vya michezo kwa maana ya jezi, hata mipira miwili mitatu, utuletee basi hata kwenye ngazi ya mkoa. Hii itapendeza zaidi kwa sababu timu zote za mkoa, kwa maana ile timu ambayo itawakilisha mkoa itakuwa imejiandaa vizuri na itakuwa na nguvu kubwa sana. Sisi kwa nafasi yetu ya mkoa tumeshajipanga na tutafanya makubwa mengi ambayo kwa kweli tutahakikisha timu zetu zinafika mbali. Lakini cha msingi kabisa tushikamane na hawa wafadhili wetu waliojitokeza, na tunakuomba utusaidie kutafuta hata wengine ambao kwa namna moja nyingine wanapenda kuja kutusaidia, lakini labda shughuli zimewatinga, zimewashindwa kuja kwa wakati. Lakini tufikishie salamu zetu, tufikishie na ombi letu kwamba tuko pamoja nao. Sisi tunapokea chochote, jezi moja ya golikipa, soksi pea moja ya namba 9 tunapokea, hatukatai chochote, kwa sababu ndio kwanza tunataka tuanze kuinua soka la mkoa wetu wa Njombe. Baada ya kusema hayo, kwa kweli mimi naomba niwashukuru sana. Ninaweza kusema kwamba rasmi mashindano ya ligi daraja la 4 wilaya ya Makete yamefunguliwa rasmi. Asante sana.
Asante sana.